Inatakiwa nchi nzima tupate taarifa zetu, tuko wangapi, wanawake wangapi, watoto wadogo, watu wazima, walemavu wako wangapi. Sasa miaka ya nyuma ilikuwa tunaleta watu wanakwenda kila mara kufanya. Safari hii mtaa, wewe ndio una mtu hata kilala wapi, lakini mtaa wako anakaa hapo. Kitongoji hata uende wapi, hakuna mtu ambaye akae mtaani au kitongoji. Kule wenzetu Zanzibar tunasema zile nani shehia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kuwatumia nyie viongozi ni muhimu katika watu muhimu katika sensa unaweka underline ni nyinyi. Viongozi wa mtaa, viongozi wa vitongoji. Ndio watu. Mkigomesha nyinyi sensa haifanyiki. Hata tungefanya nini, mkikataa nyinyi tu sensa haijafanyika. Lakini naamini nyinyi viongozi mnajua nyumba hii ya nani, nyumba hii nini, kuna mtoto alizaliwa hapa mlemavu, mnawajua. Kwa sababu katika nchi yetu hapa swala la walemavu tumelifanya sivyo. Wengine ndio wanaficha kabisa. Sasa unaficha, kumbe wana haki. Na ulemavu uko tofauti. Mwingine tuseme ametindia akili, mwingine hawezi kutembea, wengine hawaoni, wanakwenda kwa maandiko yale ya Sasa yale usiposema serikali iwezi kujiandaa, ni vitu vile agali kweli, lakini haki yake huyu. Hakuna mlemavu ambaye hana uwezo au kipaji alichompa Mungu kingine. Hakifanani na chetu, lakini anacho. Lakini mbona hatukikilea hicho kipaji? Hatukilea, sasa basi anabaki mtu wa kukaa hapo, basi mara muangalie mwingine, wamwanike juani, wamrudishe ndani. Kumbe angeweza kufanya mambo yake. Kwa hiyo nyinyi wenye viti, watendaji, mtajua kabisa nyumba hii kuna mtoto wa namna, nyumba hii kuna mtoto. Sio kosa wala aibu. Sisi ni sio Mungu ndio amefanya. Kuna mzee fulani hapa hana hata msaada, ataonekana. Kuna jamaa, kuna kijiwe fulani watu kila siku wanakusanyika, pia mtakuwa mjue. Bila ugomvi mnawajua tu, mnaambia jamani, tutakuja kuhesabiana hapa. Mtakwenda siku watakaa, watasema tunataka mfanye hivi kusudi na nyinyi tujue vitu gani mnafanya. Hapa hapa watajulikana watu wanajihangaisha na nini. Wanapika mandazi, wanapika nini, vyote vitazungumzwa. Kwa hiyo sisi usione hapa tunawategemea mia kwa mia, mia kwa mia.
Tumepata ushirikiano mzuri kwa ngazi ya mkoa mpaka mtaa au mpaka kwenye kijiji. Na kwa ujumla wake mkoa wa Tanga ni mkubwa, una wilaya 8 na halmashauri 11, ambapo mpaka hivi leo tunavyoongea wilaya zote zishamaliza wilaya moja ya Lushoto inategemea kumaliza kazi jioni hii. Ni wilaya pekee ambayo tulichelewa kumaliza kwa wakati kutokana na changamoto ya milima. Tunajua kwamba Lushoto kuna milima mingi na sehemu zingi gari halipiti, na ambapo tulibidi tumie bodaboda, kuna sehemu nyingine bodaboda yenyewe inakwama. Kwa hiyo inabidi watu watembee, inatumia muda mrefu sana kutembea sasa kuzunguka kwenye mipaka. Kwa kuna zile timu ambazo ziliwahi kumaliza kwenye zile wilaya nyingine, tukasema zikashambulia Lushoto, ambapo leo jioni tutakuwa tumeshamaliza.